Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond bana ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media kuthibitisha taarifa zinazoendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kumhusu msanii wake. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Mbosso Khan kwamba ameterminate mkataba na Wasafi na ameomba kuwa msanii huru. Diamond amezungumza sio kwamba ni kweli nimepokea taarifa, lakini pia ni kweli nimepokea ombi kutoka kwa msanii wangu Mbosso Khan kusema kwamba anataka kuwa msanii huru, kwa maana kwamba anataka kuterminate mkataba. Sasa mimi kama mkurugenzi wa Wasafi Media siwezi nikapingana na mawazo, lakini pia siwezi kupingana na kile ambacho amekifikiria msanii wangu, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao hivi sasa wamekuwa wakifanya poa sana na ni miongoni mwa wasanii ambao naamini ya kwamba anahitaji kuwa huru, anahitaji kuwa na record label yake kama walivyokuwa wengine, kwa sababu nilikuwa na Harmonize na hivi sasa tunaona kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana na yupo kwenye record label yake, lakini pia nilikuwa na Rayvanny, Vanny Boy ambaye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, lakini pia ana record label yake. Kwa hiyo hii sasa ni nafasi ya Mbosso Khan kwenda kuanza maisha yake mapya, na mimi kama mkurugenzi wa Wasafi Media nambariki na sitomtoza chochote. Ni msanii wa kwanza kuondoka WCB bila mimi kuchukua chochote kile kutoka kwake. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kama vile kuthibitisha kwamba ni kweli Mbosso Khan amemtumia ombi la kuterminate mkataba hapo Wasafi. Sasa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakijiuliza sana kuna nini ambacho kimemfanya bwana mkubwa Mbosso Khan kutaka kuterminate mkataba na bwana mkubwa Diamond, na kuna nini ambacho kimemfanya bwana mkubwa Mbosso Khan kutaka kuwa msanii huru. Aone kwamba kama atapotea hivi kwenye game, kwa sababu bwana mkubwa hapa anamzungumzia Rich Mavoko bana ni miongoni mwa wasanii ambao tokea wameondoka WCB kama vile upepo wake umezima hivi, lakini vile vile hata Rayvanny huyu ambaye Diamond amemtaja hapo, naye pia hivi sasa kama vile amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutafuta upepo kurudi kwenye game, lakini kidogo bwana mkubwa Harmonize tokea ameondoka bwana mkubwa Diamond kama vile upepo wake umesimama. Kwa hiyo Mbosso Khan asimuigie Harmonize kuonekana kwamba labda na yeye anaweza akasimama kwenye muziki wake, na muziki ambao anaofanya Mbosso Khan unahitaji promotion sana kutoka Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kama ni kweli Mbosso Khan ataondoka na record label bwana mkubwa Diamond, basi tunategemea kupoteza muziki wa Mbosso Khan mazima. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki ambao kama vile hawakupendezwa hivi na taarifa ya Diamond kuthibitisha kwamba Mbosso Khan ametuma ombi la kuondoka hapo Wasafi na kuonekana kwamba kama vile anaenda kupotea hivi, kwa maana kwamba muziki wa Mbosso Khan bado haujajitosheleza kusimama mwenyewe, kwa dhahiri shahiri kwamba anaenda kupotea kwenye game. Lakini kubwa lingine ambalo limewashangaza sana baadhi ya mashabiki baada ya Diamond bana kuthibitisha kupokea ombi la msanii Aslay Isihaka kuwa miongoni mwa wale ambao watajiunga as soon as possible na record label hiyo ya bwana mkubwa Diamond, hapa nazungumzia WCB, na hii ni kutokana na taarifa ambazo zimeendelea kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya juzi baada ya bwana mkubwa Baba Levo kutangaza kusema kwamba baada ya Mbosso Khan kutangaza kuondoka Wasafi, Diamond ana mpango wa kuwasaini wasanii 9 ni mwaka huu 2025. Kwa hiyo wale wote wasanii underground, wale wote wasanii chipukizi ambao wana idea ya kutaka kuwa wakubwa, lakini pia wana mawazo ya kufanya makubwa kwenye mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, hii sasa ni time yao kutuma maombi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo, ilikuwa milango iko wazi kwa maana kwamba wasanii 9. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Baba Levo aliwaruhusu wasanii 9 kutuma maombi kwa bwana mkubwa Diamond ili waweze kuwa miongoni mwa wasanii ambao wataenda kufanya poa kwenye lebo ya bwana mkubwa Diamond, hapa nazungumzia WCB. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba baada ya kutangaza hayo ilionekana kwamba WCB inahitaji wasanii, na ndipo hapo ambapo Aslay Isihaka alipata wasaa na yeye wa kutuma maombi ya kujiunga na record label bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond amethibitisha hilo kwa kusema kwamba nimepokea ombi kutoka kwa Aslay Isihaka, ni miongoni mwa wasanii ambao wametuma maombi. Sasa kutuma maombi haimaanishi kwamba ndio tayari ni msanii official wa record label yangu, hapana, kwa sababu maombi yana mawili, kuna kukubaliwa na kukataliwa. Kwa hiyo ombi lake limefika sehemu husika. Kwa hiyo wanaojua kupeleleza haya ambayo yanaendelea kuhusu wasanii, kwa sababu hii kazi ni kazi ambayo nimeshawapa watu ambao kazi yao ni kuchunguza kwamba huyu ni msanii anaweza akaenenda na mziki huu ambao tunaenda nao hivi sasa, kwa sababu mziki bana ni ubunifu, mziki ni akili, kwa maana kwamba je, wana uwezo wa kufanya ubunifu ambao wanaweza wakateka soko la mziki kuweza kutengeneza mazingira sisi kuendelea kufuatiliwa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba ili ombi nimelikabidhi sehemu husika na soon as possible nitawatangazia kama Ombi limepitishwa au la, lakini mpaka hivi sasa kilichonifikia mezani kwangu ni kwamba Aslay ni miongoni mwa wasanii ambao wametuma maombi ya kujiunga na Wasafi, kwa maana kwamba WCB kwenye record label yangu. Ni kule mbali alizungumza bwana mkubwa Diamond kuthibitisha hilo ambalo limekuwa likiendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii na kuwatatiza baadhi ya watu, kwa sababu watu kama vile hawaamini kutokana na kipindi fulani. Pia Aslay alihusishwa kujiunga na record label bwana mkubwa Diamond, ambaye anazungumzia Wasafi, na tukija kuona kwamba kama vile Aslay alikanusha hivi kwa kusema kwamba hawezi kujiunga Wasafi na hana mpango kuwa chini ya management. Sasa kwa hili ambalo Diamond amethibitisha, hatujui kwamba ni kweli au anatafuta trending, kwa sababu Diamond bana ni miongoni mwa wasanii ambao huwa wanapenda sana kupita na upepo bana, na kiukweli katika wasanii ambao wameweza kutembea na upepo kwa baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania ni Diamond bana, huwa ameweza sana kucheza na mashabiki zake. Kwa hiyo kila anachokifanya kwa jamii lazima kiende viral. Kwa hiyo watu wote wamekaa kusubiri kwamba kama ni kweli Aslay atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwa katika record label mkubwa Diamond mwaka 2025. Wapo ambao wamesema kwamba huenda ikawa ni jambo zuri, lakini wapo ambao wamesema kwamba Aslay ndo anaenda kupotea mazima, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakihusishwa sana kutembea na nyota za wenzao. Kwa hiyo dhahiri kwamba huenda kama Aslay Isihaka atajiunga kwa mkubwa Diamond, nyota yake huenda ikaenda kupotea mazima, licha kuwa hivi sasa amekuwa asikiki, lakini mazima ndo ataenda kupotea kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii kumhusu bwana mkubwa Aslay Isihaka bana kujiunga na record label bwana mkubwa Diamond. Hapa nizungumzia WCB baada ya msanii Mbosso Khan kutangaza kuterminate mkataba na Diamond kuthibitisha kwamba Luxa amini bwana mkubwa Mbosso Khan kuondoka kwenye record label hiyo, kwa sababu tayari ameshakuwa mkubwa, kwa maana kwamba ana uwezo wa kusimama yeye kama yeye. Sasa ikumbuke tu kwamba Mbosso Khan na bwana mkubwa hapa namzungumzia Aslay Isihaka Oiraba ni wana mabifu sana, na ni muda mrefu sana walikuwa wanasikia kwenye mitandao ya kijamii kwamba wanavuta ni kuvuta, japokuwa watu walitamani kufahamu kwamba nini sababu ya bifu lao, lakini hakuwahi kuweka wazi. Sasa huenda Mbosso Khan alishasikia hii taarifa muda mrefu, ndio maana ameamua kujiondoa na record label bwana mkubwa Diamond ili mradi Aslay aweze kusimama, kwa sababu hawezi kukaa naye Aslay kwenye lebo moja, kwa sababu kuna ule msemo ambao unasema kwamba mafahali wawili huwa hawawezi kukaa zizi moja. Ndio hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Mbosso Khan, kwa maana kwamba ameamua kuterminate mkataba, ameamua kutaka kuondoka WCB, lengo la nia ili ampishe bwana mkubwa Aslay Isihaka, kwa sababu Oiraba ana mabifu ya muda mrefu. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu hiki ambacho amekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, baada ya Diamond kuthibitisha Mbosso Khan kuondoka WCB, lakini pia kuthibitisha Aslay Isihaka kuwa ametuma ombi la kutaka kuwa msanii wa WCB. Sasa una nini ambacho nakiamini kuhusiana na hiki ambacho Diamond amekizungumza? Ni kwamba ni kweli Aslay atakuwa miongoni mwa wasanii ambao watakaotumbuiza, lakini pia watakaokuwa miongoni mwa listi ya wale wasanii 9 ambao wameomba kusajiliwa na bwana mkubwa Diamond kwenye record label yake, au unadhani tu kwamba Diamond ametafuta trending kwenye mitandao ya kijamii kupitia bwana mkubwa Aslay Isihaka? Na naamini kwamba ni kweli Mbosso Khan ataondoka WCB au ni rumors tu ambazo zinaendelea ambapo Diamond huenda anatafuta trending kutoka jamii baada ya kuthibitisha kwamba Mbosso Khan ataondoka hapo WCB. Mtupe comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumsogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kama kwa trend Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno liko subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more.